Bana, mambo vipi mwanafamilia wa Line Plus Media? Nikukumbushe mpenzi mtazamaji, kama bado hujasubscribe, ni wakati wako sasa kuhakikisha kwamba unabonyeza kitufe ambacho kimeandikwa neno subscribe ili uwe mwanafamilia bora kabisa wa Line Plus Media. Sisi kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunakusogezea zile stories zote ambazo zinafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii, alafu tunakusogezea kwa upande wa hapa YouTube. Sasa kumekuwa na mambo mengi ambayo yamekuwa yakitokea kwenye mitandao ya kijamii, yana trend na kutokea, na moja kati ya issue ambayo imetokea leo imetrend kwenye mitandao ya kijamii ni issue ya kuachiwa huru na Niffer, mfanyabiashara maarufu Tanzania ambaye anaitwa Niffer, pamoja na mwanaharakati ambaye anaitwa Chivala. Lakini issue kubwa imekuwa ni kwa Niffer kwa sababu punde tu baada ya kutoka aliongea na waandishi wa habari. Watu wengi wanatamani kujua ni kitu gani ambacho angekiongea baada tu ya kuachiwa, lakini pia kumekuwa na comment tofauti tofauti baada ya kuongea na waandishi wa habari. Sasa mimi sitaki kupeleke huko kote kwa sababu nitakuletea kile kipande cha interview ambayo Niffer ameongea mara tu baada ya kutoka kwenye alikuwa amefunguliwa kesi ya uhaini. So leo mwanasheria wa serikali DPP ame-internole, kwa watu ambao wamesoma sheria wanasema ame-internole, ametupilia mbali hilo shtaka la uhaini ambalo amemshtaki Niffer. Sasa baada ya tu kutoka ameongea mengi, lakini kabla ya kuongea alikuwa analia sana. Tazama hichi kipande cha video Niffer akiwa anaongea na waandishi wa habari baada ya kufutiwa kesi yake ya uhaini. Tazama.
Mimi sina chama chochote cha siasa na wala sijihusishi na siasa kwa namna yoyote ile. Ni mwananchi tu wa Tanzania. Kwa hivyo hata wakati nafanya baadhi ya vitu ambavyo nilivifanya ambavyo vimepelekea mpaka mambo yote yameweza kutokea, baadhi ya vitu ni misunderstanding tu, lakini mimi sipo kabisa katika siasa. Ila namshukuru Mungu kwamba uchunguzi umefanyika sehemu tofauti tofauti na msamaha umeweza kupita wa Mheshimiwa Rais. Vitu vimeweza kuwa vyepesi na leo niko nyumbani. Lakini zaidi ya yote nishukuru mamlaka zote na nimshukuru sana mamangu kipenzi. Nilipata taarifa nikiwa ndani, bado sijapata nafasi ya kuona vyote maana ni vingi.
So ndo hayo ambayo ameongea Niffer baada tu kutoka kwenye kesi yake alipokuwa gerezani, lakini pia amemshukuru Rais Samia kwa ajili ya kumwachia na viongozi wote ambao wamehakikisha kwamba kesi yake inasimamiwa vizuri pamoja na kuondolewa. Natamani kujua kwa upande wako una maoni gani juu ya hii issue ya Niffer kutokea, lakini pia baada ya kuongea na waandishi wa habari. Wengi wao wanasema kwamba hakustahili kuongea chochote, hakupaswa kuongea chochote baada ya kutoka, bali alipaswa kwenda nyumbani na kupumzika. Una maoni gani juu ya hicho ambacho wanazengo wanasema? Lakini pia una maoni gani juu ya interview ambayo ameifanya Niffer na waandishi wa habari? Dondosha maoni yako chini uniambie, lakini nikukumbushe mpenzi mtazamaji, kama bado hujasubscribe ni wakati wako sasa kuhakikisha kwamba unabonyeza kitufe ambacho kimeandikwa subscribe ili uwe mwanafamilia bora kabisa wa Line Plus Media. Mimi naitwa Tony, sana zaidi, utakiwa wakati mwema. Bye bye.